Watu msitudharau, tunalala nje, tunasamuka, lakini tunabajali na tunawatumia pesa. Ile pesa tuko watumia, msikuwe mnadharau. Amjui siko natoka wapi, amjui tuko napata pesa wapi. Fuck, like huko Afrika, huko nani, huko Congo, huko Kenya, huko wapi, aki watu watudharau. Tuna hustle, tunatafuta maisha. Ile pesa mko tutafutia ambayo mnatulomba eti kwamba unanitumia ka 50 dolari na kutumia ka 100 dolari, usikadharau. Aujui ni mpaka gisi gani ilikapata. So watu msitudharau. Nashukuru. Ujumbe kwenu.
Mukomeze.
Mtu akikutumia ile pesa mshukuru mara mingi. Ngala maisha tuko tunaishi, tunasamuka mpaka mumeno.
Murabona ko musaza wanjye rero arababaye cyane, so akeneye help, akeneye help, akeneye ubufasha bwa buri muntu. So mukomeze rero mukore subscribe kuri Nana Trending TV, dukomeze dukurikirane ubuzima bw'uyu musaza wacu, bw'uyu mubyeyi w'abana, bw'uyu muvandimwe wacu.
Angalia, tuko tunatetemeka na baridi, hatuna hata mashoksi. Msitudharau kwa hii kidogo tunapapashia, please. Hatuna masaidiwa kila siku na sisi tunawasaidia, mtusaidie na sie mko na ile shukurani. Asante.
Mwongeye kwirirwa abakunzi ba Nana Trending TV aho muherereye hose mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Mukomeze nshimire abantu bose barimo barakora subscribe buri munsi buri munsi. So abantu rero batuye, ndashimira abantu bose bakomeza kumpamagara batuye Canada, mu Bubiligi, Quebec, mu bihugu byose, n'abandi bafata umwanya bakavuga ati njye ntuye mu Rwanda ariko ndashaka guhelpinga, ndashaka gufasha uwo muntu, ndabashimira cyane. So uyu munsi rero ndi kumwe na kaka yangu. Uyu munsi ndakoresha ikirimo cy'Igiswahili, araza gukoresha Igiswahili na English. Kaka, habari?
Mzuri, niko sawa.
Jina yako?
Lakini sina sawa kwa sababu maisha niko naishi sio maisha mzuri.
Sio maisha mzuri.
Sio maisha mzuri.
Ambia watu majina yako kwanza.
Okay, mimi naitwa Isa Kashindi.
Isa Kashindi.
Isa Kashindi.
Aha.
Lakini watu wako kule Afrika basi tuzarau. Unaweza watumia pesa, unawatumia 100 dolari, unasikia unatumia ka 100 dolari, hawajui ile 100 dolari itoka wapi. Tunategesa maisha.
Batu benye wiko Afrika hawajue maisha yenye tuko.
Maisha iko. Lakini ukimtumile kidogo anasikia eti unatumia 50 dolari, unatumia saa hii.
Sasa
Hapana, sio mzuri.
Sasa kaka, ulifika hapa mwaka gani? Amerika?
Okay, mimi nilifika hapa 2002.
2012. Ulitokea wapi?
No, 2002.
2002.
Yeah.
Long time. Ulitokea wapi Afrika?
Nitokea Tanzania.
Tanzania. Mukambi ya Tanzania au outside?
No, nilizaliwa Kongo. Ile mavita mavita, nikakimbia wapi? Nikakimbilia Tanzania, Kigoma.
Kigoma.
Kutoka Kigoma nikaenda mpaka kambini Nyarugusu, ila ya Kasulu ndiko nilikimbia.
Oh.
Lakini unaweza tumia mtu pesa mwako Afrika saa hii unamtumia 50 100 dolari, anaizarau, asizarau, hajui vingapi uko unafanyiziwa kule, uko na management, uko na nani na supervisor, uko na kila kitu, lakini matusi ya kufa ya mtu, banakutuma huku, banakutuma huku, ile vitu basi kwa nadharau pesa hiyo unatumia.
Kaka, ulikuwa na familia?
Yep.
Familia, watoto, bibi au bazazi?
Niko na watoto lakini mama yangu yuko hapo. Sipendi kuishi na mama yangu nyumba kwa sababu niko mwanaume. Yeah.
Watoto yako iko kwa mama, balibakia kwa mama.
Watoto wangu wote wako kwa watoto wanne wote wako kwa mama.
Ah. Ulikuwa na bibi?
Nilowaka bibi Afrika nikiaka, lakini unajua akili tofauti.
Akili tofauti. So bibi angali Afrika?
Na bibi yako hapa hapa hapa.
Iko hapa hapa.
Kama ilibaki 19 pale pale vile.
Watu watauliza se huyu kaka anaishi wapi?
Okay. Watu wataniuliza mimi naishi wapi? Nakiaka hapa sababu ya nani, ya mzee. Baba Ele.
Ya mzee. Aha.
Lakini naishi 19 kama kwake.
Ah, okay. Sawa. Watu watajiuliza se Amerika wanakuwaka na makazi ya mingi. Kwa jua nini kaka iko kukazi?
Okay, swali ya mzuri. Amerika kweli iko kana na kazi ya mingi. No, wait, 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 wait.
Wiko na opportunity.
No, wait, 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 wait.
Viko
Acha nimalize.
Shawisha shanje.
Kwa nini? Amerika kweli iko na kazi ya mingi. Lakini shida ni nini? Batu wa mingi hawana vitambulisho.
Habana vitambulisho.
Watu wa mingi hawana nini? Hawana vitambulisho.
Aha.
Unaweza enda apply kazi, unajikuta uko na mapepo. Zile pepo. That's why. That's it.
C'est bien. Sasa watauliza ase unaweza enda kukazi sasa hivi, batu bakusaidie kutafuta kazi au jisaidie kwa juu wewe unajua Kiingereza.
Okay, I speak English good.
You speak a good English.
Yeah, I speak English good.
That's really good. So,
So I don't give a fuck somebody. You I ready right now.
Okay, acha tumikishe maneno ya bie bila kutukanana, si ndio?
Yeah.
Sasa hutaki kutumika sasa hivi au unataka au unagonjwa?
Nataka right now.
Unataka?
Yo,
Kazi gani unaweza tumika?
whatever.
Wherever.
Yo.
That's nice. Sasa endelea kuambia watu maisha ya huku.
Okay, maisha hapa sio maisha mzuri. Na sipendi mwingine Mwafrika angaje kwa hii maisha hii.
Kaka, ulienda ku masomo?
Yo.
Ulimaliza high school?
Mhm.
That's nice. Sasa batoto banakuyaka kukuangalia au na bakutana kwa mama?
Yeah. No, mimi ndo nataka waangalie.
Unaendaka baangalia.
Yeah.
Batoto wanaweza sema se baba akikuja nyumbani anatuletea something, anatuletea manguo. Batoto wanasemaje kuhusu maisha yenye uko hapo?
Bana kwanza watoto wananipendaka kama kufa mtu.
Aha, yeah.
Bananipendaka kufa mtu.
That's nice.
Napeleka kama tablet, everything, clothes, diapers, nawapelekea.
Aha. Ukipata na babebe. Aha. Unaweza ambia batu aye bakusaidie kama iko na simu.
No. Sikiza nikwambie kitu kimoja tena, nazungumza mbele ya watu tena. Unajua kuna record. Like mie ni watoto yangu. Hapana mtu asiseme mbaya kwa watoto yangu. Kama ni nani ni gharama ni watoto yangu. Kile sina niko nacho.
Watoto yako.
Na kile niko nacho niko nacho. Kile sina sina.
Unga unaongea na mama wa watoto?
Yeah, of course.
Muko mungai mapenzi au mmeachana?
No, tuliachana.
Mmeachana.
Tuliachana lakini tunaongeaga tu ile sema watoto wanauma wanafanya hivi wanafanya hivi. Tuangalie watoto. Sababu ni watoto yangu mimi.
Aha.
Yeah.
Batu wanaulizia se batu wenye wanaishi Amerika wanakuwaka na kadi ya kwenda kwa mganga. Ukigonjwa unaendaka kwa mganga aye?
Niko na kila kitu, niko na medical, niko na kila kitu. Yeah.
Aha.
Lakini tangia nifika Marekani nishaumwaga tu mara moja.
Aha.
Siumwaga tena, na sindano kwa hospitali.
Kaka, uko na girlfriend au na utaoa tena?
I'm single.
Hauna?
No, I'm single.
Aha. Sasa hapa kukamera tunakuyaka kwa juu basaidie mtu kama hana kazi nini na nini, maisha
Sina kazi, ushasikia maisha yangu. Ushasikia jina yangu, ikamate jina yangu na sina kazi na unisaidie.
eh.
Tashukuru.
Kuhusu chakula, kaka anaona kae chakula.
Ah, chakula sometimes unapata good chakula, sometimes unapata better.
Sasa unaipataka wapi?
Ina depend. Sometimes watu wanakiaga tu you food, something like that. Yeah, something like that.
Banakupatia. Kaka, kuna mtu mmoja anaweza kuja anasema acha nibebe kaka kutafutisha kazi. Ule mtu akikuja utamwambia nini?
I'm ready.
You ready to go?
Yeah, I'm ready.
So hauna gari sasa hivi ya kwenda kutafutisha kazi?
No, I know. Anaweza nipasha address. I gotta get my ticket. I go.
That's nice.
Yeah.
Sasa hivi kaka, nahitaji pesa, ambia watu about it.
Okay. Nahitaji msaada kama vile Mkongomani, kama vile ndugu yenu. Niko hapa, naishi hapa, nahitaji msaada. Na please, sitajali ngapi mtanisaidia, msaada ni msaada tu.
Unaona, unaona iko na watoto, watoto wanamuombaka bya mingi. If you have something guys, just help him so he can help his kids, right? Wiko na familia Africa, right? Balibakia kule, bangali banakuita se tusaidie, tunajua kama iko America.
Yeah.
Unawambiaka nini? Na hii maisha iko hamu ndani,
No, sometime kipindi nilikuwa na kazi for Amazon, nilikuwa nawasaidia. Sasa hii sina kazi.
hauna kazi.
Yeah. So na maisha yangu ya down, kuna bibi yangu ndo aliniharibisha maisha yangu sana.
Bibi yako aliharibisha maisha yako hai.
Cause
What she did to you? Just say, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry to hear that. What she did to you? I'm so sorry. Ambia watu.
Mimi mwanamke wako tofauti me. Aisha maisha yangu namuoa
Yenje alitumu na kuwa na maisha ya kwenda mubarabara.
Namuoa au Siku naenda mkazi anakala na bangine barafiki yangu wa mwili.
Alikuwa analala na wengine wa bwana.
Bangine barafiki yangu wanakia wasongea kila kitu.
Aha. I'm so sorry. Yeah, I'm sorry. Take your time. Take your time. I'm so sorry. I'm sorry. Yeah. Tuambie a little bit about it.
Nenda mkazi.
Aha.
Afu mimi natoka mkazi atumiki ako na watoto, afu ndio siku nakamata marafiki yangu mie iko lala nabo, enda nabo mklabu, naenda kunywa nabo pombe. Hii maisha gani?
I'm sorry. Na wewe ndio mtu wa Africa.
Exactly.
I'm so sorry. Watu wanaweza sema tunapendana au tunatafuta mabwana au wanamke, tunakuwa na banatuumiza. And then that time people wanakuambia say, why you didn't move on and move on and find somebody else? Huh? Ulikuwa unampenda tu.
Okay, I forget everything. It's long time, almost like 2 years.
Okay, I'm sorry.
That's okay.
That was 2 years ago.
Yeah, 2 years ago.
Okay, ambia watu basi bakuna na Trending TV.
Nawaambia kitu kile nitamwambia watu bachagule mwanamke wa kuikala naye na bachagule mwanamke ambaye atajenga naye maisha. Basi kamata tu mwanamke ni mwanamke tu, Na basi angalie tu sura mwanamke, angalia tabia.
Shauri nzuri sana.
Hicho ni kitu ke baangalie maisha yao yote.
Tabia. Oh.
Maisha bora.
Aha. Ambia watu wafanye subscribe kuna Nana Trending TV.
Oh, subscribe night, subscribe like YouTube.
Nana Trending TV. And then people, they're gonna ask if you have a phone number so they can help.
Oh no, you wanna use Yeah, I use your phone number for my father right there.
Kama iko na simu. Oh, your father?
Yeah.
Okay, I will put it down.
Anytime you wanna call, call father. He's right there. She want me too.
Okay. Ambia watu how you know me, how ulinijuaje kwanza?
Ni mtu mzuri, nashukuru Mungu na tena nakuya hapa, chakula kila kitu, namshukuru Mungu kwa kumjua yeye, na niko na mzee yangu, mzee kuyo.
Mzee alishafanya already.
Ashafanya. Nashukuru Mungu kwa hicho kitu. Asante Mungu, haleluya.
Uyu muntu rero yampamagaye arambwira ati njya nkubona ufasha abantu, nkeneye ko wanzanira ku byo kurya, nkeneye ko nanjye wampa something. So nahisemo rero kuza gusangira nawe, hanyuma nkaganira nawe akabwira ubuzima abayemo muri Amerika, cyane cyane ko dukomeza kugira ngo abantu bose batuye muri Amerika babayeho neza. Urabona ubuzima uyu musaza wanjye arimo, umuntu wari umuntu w'umugabo wari ukomeye, yari afite famille, yari afite umugore n'abana, ariko iyi saha arimo ararira kubera ubuzima abayemo. So kaka, asante sana. Tutaendelea kuongea nawe, tutaendelea kukuona. I'll be here always for you.
Every day.
Thank you. Mukomeze mukore subscribe kuri Nana Trending TV rero, mugire ibihe byiza. Bye.